Na leo ni zamu ya ndaki iliyobeba chuo chenyewe, ndaki ya kilimo, na tunakaribishwa na mwenyeji wa ndaki hii Profesa Bernard Chove.
Tukianza na ukubwa ni kwamba katika chuo chetu tuna ndaki 6. Sasa hii ni moja katika ya hizo ndaki 6. 5 ziko hapa, moja iko nje Katavi, nadhani mlishakwenda huko. Sasa ukiangalia kwa idadi ya wanafunzi, katika wanafunzi takriban 15,000 inakaribia karibu 5,000 wako ndaki hii. Kwa hiyo unaweza kukuta karibu robo ya wanafunzi wa chuo kizima ni wako kwenye ndaki moja, na ile robo tatu ndio wamegawanyika kwenye hizi ndaki 5 zilizobaki. Tukianza na idara ya kwanza ambayo ndio ilianza kongwe zaidi ni idara ya mimea vipando, baadaye ikaja kuzaa shahada nyingine ya kilimo cha bustani. Alafu kuna idara nyingine ambayo inahusiana na sayansi ya udongo na miamba. Idara nyingine ambayo inahusiana na ukuzaji wa wanyama na ukuzaji wa wanyama animal science, na ukuzaji wa viumbe wa majini ndio aquaculture. Alafu range sciences ni nyanda za malisho. Hiyo yote imekaa kwenye idara moja. Alafu tuna idara nyingine ya nutrition au tuseme lishe ya binadamu ambayo inachukua vile vile, kuna shahada mbili pale, moja ya lishe ya binadamu, nyingine ni sayansi ya study za walaji.
Kilimo unaipata SUA. Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu.
Naam, ni ndaki iliyobeba mantiki yenyewe. Tulia tuli, tukupitishe kwenye maeneo muhimu ya ndaki, na tunaanza na maabara za udongo ambazo hutumika kwa kufundishia, lakini ni maabara ambazo ni hazina kubwa kwa hatima ya kilimo nchini.
Tuna maabara kubwa kabisa ya sayansi za udongo. Maabara yetu ya sayansi ya udongo ndiyo maabara kubwa zaidi nchini kwa maana mbili, kwa maana ya miundombinu, vifaa vya uchunguzi wa afya ya udongo na kwa maana ya rasilimali watu, wataalamu wa fani hiyo waliopo kwenye mkusanyiko wetu wa maabara ya udongo ni wengi na wajuzi zaidi kuliko mahala pengine popote nchini. Kwa maana ya uwekezaji, historia ya uwekezaji wa mitambo na vifaa vya uchunguzi wa udongo imekuwa inaenda na inakuwa na kadiri chuo chenyewe kinavyokuwa. Kwa sasa, miaka ya karibuni, kwa kweli maabara imepata msukumo mkubwa sana wa uwekezaji wa vifaa, na tumetoka kwa mfano kwenye kuwa na vifaa ambavyo vinachukua muda zaidi kufanya kazi ya aina ile ile. Si miaka mingi, miaka miwili tu mitatu iliyopita tulikuwa tunaweza kufanya kazi za uchunguzi wa maabara, na kwa wakati huo bado tulikuwa ni bora, lakini kwa mfano unachunguza virutubishi kama nitrogen na phosphorus, sulfur na vinginevyo kutoka kwenye sampuli moja ya udongo, lakini taratibu za kufikia majibu zinakufanya kulingana na teknolojia iliyokuwepo na kufanya uchukue masaa angalau 24 kutoa majibu. Lakini uwekezaji ulioletwa chuoni hapa idarani na hapa maabara kupitia juhudi za serikali na wadau wengine wa maendeleo, sasa tuna mitambo ya kisasa kabisa kama mmoja tulionao hapa ndani, ambao kazi ile ile unaweza ukachunguza zaidi ya virutubishi vya mimea vinavyopatikana kwenye sampuli za udongo 20 mpaka 25 ndani tu ya sekunde 15. Hebu angalia hiyo, kutoka masaa 24 ya kufanya virutubishi vinne vitano ili upate majibu kufikia sekunde 15 20 kwa virutubishi zaidi ya 20. Hiyo ndio aina ya uwekezaji tulionao, na kwa sababu hiyo sasa maabara imekuwa na uwezo mkubwa kabisa Wa kutoa huduma kwa jamii, watafiti, wanafunzi wetu na taasisi nyingine za serikali kwa ufasaha na ufanisi mkubwa zaidi.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilipata mradi mkubwa wa kupima udongo katika wilaya ya Makete mkoani Njombe. Huu ulikuwa ni mradi ulioshirikisha wanafunzi na waliotumia mradi huu kupata uzoefu mkubwa. Ni hadithi ya kusisimua.
Moja ya kitu ambacho ni kitanipa historia ni ile kupata fursa ya kwenda kuchukua sampuli za udongo wilaya ya Makete, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho sikutegemea na ni jambo la kiserikali pia. Kwa hiyo nimeona furaha ya kwamba nje ya masomo au licha kuwa naendelea na masomo, lakini nimeenda kufanya kazi ya kiserikali ya kuchukua sampuli za udongo wilaya nzima ya Makete.
Makete ni sehemu ambayo nilifanya kazi kwa vitendo, kwa sababu kwa hapa tulikuwa tunajifunza, tulifanya practical hapa, ambapo kwa hapa tulifanya kukusanya ndio sampuli, tulikusanya sampuli za udongo na tukafanya na tukapima. Lakini kufika kule pia nilipata uwezo wa kuongeza zaidi upana wa kujua kwamba kazi yangu inaonekanaje. Kwa hiyo kufika Makete ilinipa kujua kabisa mimi kama mwanaagronomia ni namna gani natakiwa nifanye kazi kwenye field, ni namna gani natakiwa kupambana na changamoto mbalimbali, kwa sababu hapa sikukutana na changamoto yoyote, kwa sababu hapa unajifunza na knowledge unaipata, lakini hauface zile changamoto ambazo unakutana nazo field. Kwa hiyo ninashukuru mradi wa Makete uliweza kunisaidia kujua kwamba huko nje kazi yangu ipoje na changamoto zake ni zipi.
Hii ni mashine ambayo inafanya umeng'enyaji wa sample mbalimbali. Mfano inaweza ikawa ni mbolea au mimea. Hizo sample lazima zinakuwa kwenye powder form. Tunazichukua hizo sample zetu, alafu kuna tube ambazo tunazitumia kuweka hizo sample. Tuna add chemicals, alafu tunaziweka kwenye hii mashine. Tukishafanya digestion au kumeng'enya, tukishameng'enya hizo sample, tunaenda sasa kupima virutubisho ambavyo sisi tunataka kupima kwenye hiyo sample ambayo inakuwa tayari ishameng'enywa.
Naam, hii ndiyo SUA na huu ndio mkakati wa chuo kuandaa wataalamu makini na bora. Na sasa ni kupeleke kwenye shamba la chuo ambapo hapa ndiyo hasa wanafunzi hufanya kazi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tunamulika shamba la majani ya mifugo, shamba la mazao mbalimbali pamoja na kitalu cha miti na mboga mbalimbali.
Ama kwa hakika
Kitengo chetu ni kitengo cha bustani, na kitengo cha bustani kinahusika na mimea kwa maana ya miti ya matunda, mboga za majani, mboga za matunda, pia tunazalisha viungo, pia tunazalisha miche ya aina tofauti tofauti. Kwa kitengo chetu hiki sasa hivi tunazo aina 6 za matunda ambayo yanapatikana maeneo mengi ya Tanzania. Hiyo ni baadhi tu ya miche ambayo tunayo. Pia kwa upande wa viungo tunazo iliki, tunazo mdalasini, tunazo aina tofauti tofauti za viungo pia.
Tumekuja SUA kwa sababu tunaamini miche inayozalishwa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine ni miche bora, ni miche iliyoboreshwa na ina wataalamu waliobobea katika ubebeshaji wa miche. Kwa hivyo tunaamini ni chanzo bora ambacho tunaweza tukapata mbegu bora za miche ya matunda. Ninaamini kwa hiki tunachokiona, kwa sababu ni chuo cha kilimo, wanafunzi walioko hapa wanajifunza kwa vitendo, na tunaona kama hapa wanafunzi wanaendelea shughuli mbalimbali za ubebeshaji, uhamishaji wa miche, upangaji. Kwa hiyo tunaamini hawa ni wataalamu wanaotarajiwa au ni wataalamu taraji, kwa maana miaka miwili mitatu ijayo wataenda kuwa maafisa kilimo kule. Kwa hiyo tunaamini wanapata ujuzi ulio mzuri hapa na baadaye kule wanaenda kuwa mabalozi wazuri, wataalamu, maafisa kilimo.
Nipende kushukuru uongozi wa chuo chetu hiki cha SUA kwa sababu wanahakikisha zaidi tunafanya vitu kwa vitendo, ambacho hicho kinatusaidia sisi kama vijana kuweza kuanza kujitengenezea mazingira ya kujua ni wapi tunaweza tukajishikiza baada ya kumaliza masomo yetu.
Sehemu ya vitendo ndio sehemu muhimu na inayotujenga sisi sana vijana, sababu ukiangalia hapa tunajifunza namna ya kuandaa udongo, kwa maana zile media kwa ajili ya kuoteshea miche ambayo kwa sasa hivi ni fursa kwa vijana, lakini pia uoteshaji na ukuzaji wa miche sasa hivi ni fursa kwa vijana. Vijana wengi wamejikita kwenye uzalishaji wa miche, lakini ishu ya uzalishaji wa miche kwa ujumla wake Sasa hivi imekuwa kama ni dili kwa vijana. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi kama vijana ambao tunachukua hii kozi ya horticulture kujifunza kwa vitendo eneo hili.
Kilimo, mifugo, tiba ya wanyama, misitu na lishe ya jamii. Mashamba darasa yaliyoboreshwa ya mazao.
Kwa shambani kwetu hapa wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza kila kitu wanafanya kwa vitendo, hususan kama hapa tunavyoona kwenye hizi nyanda zetu za malisho, kuanzia kupanda, kufanya layout na kufanya activities zote, weeding na vitu vingine. Kama hapo leo saizi wanafanya weeding katika hii plot yetu ya Brachiaria ruziensis. Kwa hiyo wenyewe inawezesha na kuwapa uzoefu wa kufanya hizi kazi za shamba kwa 100%, kwa sababu activities zote zinazofanyika hapa zinafanywa na wanafunzi.
Dhima ya shahada hii ni kuandaa malisho ambayo yatakuwa bora kwa ajili ya kuendeleza faida za mifugo, maana yake kuboresha mifugo, maana yake kupata chakula ambacho kitakuwa ni bora, ili wanyama watakapokuwa wanatumia malisho haya tuweze kupata product ambazo zitakuwa ni za viwango vya juu, maana yake maziwa, nyama na pengine unapouza tuweze tukapata mazao ya hali ya juu.
Mafunzo na wanyama waliopo hapa wanatusaidia sisi kufahamu namna ya kuwahudumia, namna ya kuhudumia mifugo kutoka kwenye chakula, namna ya kuwapa chakula bora, namna ya kutunza mifugo yenyewe, namna ya kuwapa malisho na kuandaa malisho kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo kwa ujumla elimu ambayo tunaipata hapa ya sayansi ya wanyama kulingana na mazingira ya field inatusaidia kujua namna gani ya kuwatunza wanyama kwa kisasa zaidi.
Nachoshukuru tangu nimefika hapa nimepata elimu, nimepata uelewa kwa jinsi gani tunafanya, kwa jinsi gani tunawekeza, kwa jinsi gani tunazalisha. Imenisaidia hata nikitoka hapa chuo nikienda mtaani naweza kuifanya hicho kitu. Ukiangalia sasa hivi hawa wasimamizi wa mashamba wengi sana ndio tunasema ni wakaka, lakini wapo wamama wengi.
Sisi wanafunzi tunapata zaidi ya faida hapa, kwa sababu tumekuja kukuta vitu ambavyo hatukutarajia. Kwa mfano sisi tunachukua shahada hii ya wanyama kwenye sayansi ya wanyama, tulitarajia either tufanye tu management ya wanyama, lakini tusiingie hasa kwenye uchakataji wa vitu kama hivi. Yaani tulitarajia tuwe tu ni sisi wa kuamrisha, vuna hapa, fanya hivi, lakini tumejikuta ni watu ambao tunaandaliwa hata wewe siku moja kulingana na dunia inavyoenda kwamba ujiandae na kutokuajiriwa, ujiandae kuajiri watu ukiwa unajua nini ufanye. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya vile vitu kama vile ni wafanyakazi. Jifunze kwa vitendo kwa dunia tuliokuwa nayo, kwa ufugaji wa sasa ambao tunatakiwa tufuge kwa faida. Hatuwezi tukategemea tena uoto wa asili. Ni kweli uoto wa asili umesaidia, lakini uoto wa asili ni kitu ambacho tunafuga, tunakitumia pale ambapo tunakuwa tumeishiwa kabisa. Hatuwezi tukategemea tena uoto wa asili kwa sababu dunia imebadilika. Tunabidi tufuge eneo dogo, lakini tufuge wanyama wengi. Kwa mfano shamba hili ni dogo, lakini unaona wanyama tuliokuwa nao. Hakuna majani ya nje yanayotoka, isipokuwa ni haya majani ambayo tunapanda hekari moja hapa, hekari moja hapa, hekari moja hapa. Tukimanage vizuri, tunaweza tukalisha ng'ombe wengi na isiwe shida. Yaani hata hizo shida za migogoro ya wakulima na wafugaji inaweza ikaondoka kabisa kabisa, tukasahau haya maisha.
Naam, hii ndiyo taswira ya SUA, wanafunzi wakijivunia kupata elimu ya uhakika inayopatikana hapa. Moja ya shughuli kubwa inayofanyika kwenye ndaki ya kilimo ni ufugaji wa samaki, na hapa uwekezaji mkubwa umefanyika unaotosha wanafunzi pamoja na wahadhiri kubadilishana maarifa kwa kiasi cha kutosha.
Kwanza tunazalisha vifaranga vya samaki ikiwa ni katika kutatua lile tatizo la upatikanaji wa mbegu bora ya vifaranga vya samaki. Kwa tunazalisha na kuuza vifaranga vya sato, tunazalisha na kuuza vifaranga vya kambale, pia tunazalisha samaki ornamental. Wale sasa hatuuzi wakiwa ni vifaranga, tunauza wakiwa ni samaki wakubwa tayari. Lakini kwa upande wa aquatic plants tuna mimea aina ya azolla nao tunaizalisha. Tunawafundisha wanafunzi namna ya kuzalisha, lakini pia tunawauzia wafugaji au wakulima ambao wanafuga hiyo mimea ya kwenye maji. Kwa hivyo ndio vitu vikubwa tunavyofanya. Mbali na hivyo pia tunafanya ufugaji. Kwa hatuishii tu kwenye kuzalisha mbegu za samaki au vifaranga vya samaki, lakini pia tunafanya ufugaji.
Tunafanya ufugaji kwa lengo la kuwafundisha wanafunzi namna ya kufuga samaki, lakini mwisho wa siku wale samaki tunapowafuga huwa tunawauza hapa hapa.
Sio hapa tu, bali kwa mwanafunzi yoyote ambaye kwa level yetu sisi inabidi awe mchunguzi. Ndio maana kwa chuo kikuu tunafanya research mbalimbali, inatusaidia kwamba tutakapotoka hapa, sio lazima kama tunavyojua nchi yetu kuna kujiajiri. Je, tutawezaje kujiajiri tusipojua kwa vitendo? Swali la kwanza, lazima tutoke hapa twende kule tujue tunafanyaje. Basi hivyo basi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kinatusaidia kuto tufumba macho endapo tutatoka hapa. Tusitegemee ajira za serikali au na nini. Endapo tutakuwa bunifu, basi tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi nje ya darasa.
Baada ya kumaliza, kwa vile nimepata elimu iliyo nzuri, najua nini changamoto, najua jinsi ya kuzisolve changamoto, ninaamini nitaenda kutatua hizo changamoto, kwa sababu ukishajua ili kutatua changamoto lazima ujue jinsi ya kulitatua hilo tatizo. Tunaamini kama una nia unaweza, haijalishi ni jinsia gani, haijalishi watu wanakuchukuliaje, ila kama una nia ya kufanya, naamini unaweza kufanya, maana walisema wahenga, penye nia pana njia.
Ili kuweza kupata samaki wanaweza kufikia soko, lazima uweze kuwalisha vizuri. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa wakulima wengi na imekuwa ni tatizo ni kwamba hatuna uwezo wa kufikia zile gharama za kununua chakula cha kila siku kutoka viwandani. Azola ni aina ya magugu maji ambayo tunayazalisha kwa ajili ya kulisha samaki wetu. Azola pia ni gugu maji ambalo niseme ni chanzo cha protini ambacho ni cha mmea. Na protini inayopatikana katika azola inachangia asilimia 25, 20 hadi 25 ndio kiwango ambacho tunakipata katika azola.
Hapa tunazalisha ni upande wa kuzalisha kambale. Katika nchi yetu tumekuwa na changamoto kidogo ya upatikanaji wa vifaranga wa kambale, na Chuo Kikuu cha Sokoine kikaona kwamba ni vizuri na wao pia washughulikie hili swala la kuondoa ile changamoto ya vifaranga katika nchi. Na katika hiyo sasa tukawa na hizi hatchery mbili, ya kuzalisha kambale na ile ya kuzalisha sato. Sasa kwa hapa hii imetengwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuzalisha kambale kama mnavyoiona. Na kambale tuongelee kwanza ile tabia ya kambale. Tabia ya kambale hawazaliani kirahisi sana kwenye mabwawa haya ya maji yanayofugwa. Ndio maana kumekuwa na tatizo kubwa sana katika nchi la upatikanaji wa vifaranga wa kambale. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hiyo, Chuo Kikuu cha Sokoine wakafanya kwa ukubwa zaidi kwamba wataalamu wote tunaopita hapa ambao tunasoma hizo shahada za ukuzaji viumbe maji tupate kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo tunajifunza kwa vitendo uzalishaji huo wa kambale.
Simulizi za kusisimua, namna taaluma inavyopeleka maisha halisi ya wananchi na kuleta mageuzi mengi. Mengine yalionekana kama yasiyofaa, lakini kazi ya taaluma ni kuyageuza na kuyafanya yanayofaa. Haya yote yanafanywa hapa na wanafunzi ambao tayari wanaotaraji wayafanyie huko wanayafanya hapa kabla hawajahitimu. Karibu tushuhudie simulizi za kusisimua, elimu inavyoleta maana hapa SUA.
Hii idara inaitwa idara ya lishe ya binadamu na sayansi ya mlaji. Kwa Kiingereza ni Human Nutrition and Consumer Sciences. Ndani ya hii idara kuna section mbili. Kuna section ya sayansi ya lishe, lakini pia tuna section nyingine ambayo ni sayansi ya mlaji pamoja na elimu ya kaya ambayo inaitwa Family and Consumer Sciences. Idara hii unafanya vitu mbalimbali pamoja na kufundisha wanafunzi, lakini kwa sababu imebeba kitu kikubwa sana hasa kwa jamii kwa sababu ya mambo ya lishe pia na sayansi ya mlaji. Na kama unavyojua, lishe ni msingi sana wa afya, lakini sio tu afya na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo, kwa idara hii tunaweka msingi mkubwa sana, kwa sababu bila watu kuwa na afya, na maana taifa haliwezi kuwa na maendeleo.
Kwenye jamii tumekuja kugundua kwamba kumbe elimu ya lishe bado haijafika sana kwenye jamii zetu. Mtu ukishamwambia kwamba mlo kamili haelewi mlo kamili ni upi.
Anahisi kwamba mlo kamili ni ile chakula ambacho unanunua kwa bei ya ghali, labda shilingi 15,000, 5,000, 20,000, 50,000. Kumbe mlo kamili ni kile chakula ambacho kinapatikana nyumbani, ni kile chakula ambacho kinalimwa kutoka shambani na mkulima wa kawaida kabisa.
Mimi katika jamii yangu naweza kufanya vitu vingi kwa vile nishajifunza vingi na nimesoma vingi. Tayari mimi naweza kumshauri mtu, yani kumpa mtu nasaha kuhusiana na lishe. Kama mtu ana tatizo la kisukari, kama mtu ana tatizo la shinikizo la damu, kama mtu ana matatizo pengine ya mafigo au maradhi ya moyo, na ambayo ni maradhi sugu na siku hizi ndio yamezidi kuongezeka. Na hata ukiangalia hii survey iliyofanyika juzi juzi hii katika Tanzania Demographic and Health Survey inaonyesha kwamba katika watu wazima wanne, basi mtu mzima mmoja inakadiriwa kwamba atakuwa na tatizo la shinikizo la damu. Na hii hali inapoenda inazidi kuwa mbaya. Lakini kutokana na lishe ambayo nimejifunza SUA, Sokoine University of Agriculture, yani mtu aje hapa naweza kumpangia fanya hivi, kula hichi, hichi acha, unatakiwa maisha yako sasa hivi yawe hivi.
Uzalishaji huu unaanza kwa kudesign, kwa kubuni. Wanakuja na ubunifu, wanachora. Baada ya hapo wanafanya presentation, ikishakubalika basi tunaanza kuzalisha. Wanapokuja tunaanza kuwaeleza umuhimu wa hii kozi yetu na manufaa baada ya kutoka hapa, kwa sababu moja kwa moja hii kozi yetu ni inajihusisha na wanafunzi wanapomaliza wanajiajiri moja kwa moja, na kama ni kuajiriwa ni kipengele kidogo tu ambacho kinawafanya waajiriwe, lakini hizi kazi zetu ni kuwaandaa wanafunzi wenyewe wajiajiri moja kwa moja. Na tunaona kwenye soko letu la kawaida la huku duniani linahitaji uaminifu na time frame. Kwa hiyo wanafunzi wetu pia tunaandaa kwa malengo hayo, uwe mwaminifu, na pia unaposema nguo imekamilika kwa wakati fulani, basi huo muda umekamilika na unampa mteja wako.
Elimu yangu ya shahada yangu ninayoisoma imenisaidia pakubwa sana kwa kuniandaa kwenda kupambana na maisha ya mtaani. Tukiangalia sasa hivi na tatizo kubwa ambalo tunalo la ukosefu wa ajira au uchache wa ajira mtaani. Kwa hiyo elimu yangu imenipa uwanja mpana kabisa wa kujiajiri, hasa katika swala zima la matumizi ya malighafi zinazopatikana mtaani ambazo muda mwingine tunahisi kama ni uchafu, lakini ni kuambia kabisa kwamba uchafu unaweza ukaubadilisha ukawa something useful na ukawa ni chanzo cha kipato.
Sasa ya udongo lazima utaitamka SUA.
Nashukuru Mungu kwamba si muda mwingi tunasoma vile vya kwenye makaratasi tu, lakini pia tunapata muda wa kwenda kuvipractice kwa vitendo. Hivi sasa kuna wanafunzi ambao mwaka wa kwanza pamoja na mwaka wa pili wa sayansi ya kaya na taaluma za mlaji wako Dakawa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, ambapo wanazifanya shughuli za ushonaji, lakini pia wanatengeneza leather goods, viatu pamoja na mikanda. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunasoma na kwenda kile tunachokisoma tunakitransform katika actual goods kama hizi ambazo zinaonekana na inatumika kwa mlaji yoyote.
Asante kwa kuwa nasi. Tukutane wiki ijayo, siku na saa kama ya leo, tukikitazama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Mimi ni Amini Anthony Mgeni. Asante.
Ama kwa hakika SUA ni chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Chuo Kikuu cha